Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, welcome back kupitia Dani TV, Home of Entertainment. Taarifa zote na information zote za kiburudani unaweza kuzinyaka hapa. Ishu ya Tanasha Donna kujifungua of course ilikuwa imetrend sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, zungumzia kwenye social media kwamba tayari ameshajifungua, lakini haikuwa hivyo kama ambavyo taarifa zilikuwa zikisambaa kupitia kwenye social media. A few days alikuwa live kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaweka wazi kabisa kwamba bado hajajifungua, na alikuwa anaonekana kwenye ile video wakati anazungumza na mashabiki ama na watu wake wa karibu pia ambao wanamfuatilia, anamzungumzia Tanasha Donna, alikuwa anaonekana bado kabisa ni mjamzito. Sasa taarifa ambazo zipo town ni kwamba kabla mtoto hajazaliwa tayari ameshaandaliwa mazingira ambayo yatamfanya aweze kujisikia poa ama mazingira mazuri kwa ajili ya kuweza kumpokea mtoto huyo, ambapo zimepenyezwa kwamba ameandaliwa chumba maalum kabisa ambacho kina vitu vya gharama, mamilioni ya pesa yameweza kutumika kwa ajili ya kuweza kutengeneza chumba hicho. Ingia kwenye orodha watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kuzinyaka taarifa hizi ama information hizi kila siku na kila wakati, anywhere, popote pale ambapo utakuwepo, kuhakikisha tu kwamba kifurushi unacho kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia na zitakuwa zinakufikia kwa wakati. Tanasha Donna of course ni mtu ambaye anazungumziwa kwa sasa hivi, naweza kusema hivyo, na kwa sababu ya ukaribu ama kwa sababu ya mahusiano ambayo anayo na mtu mzima Diamond Platnumz, of course umeweza kudumu, na kinachosubiriwa sana kwa muda mrefu ni kuhusiana na kujifungua kwa Tanasha Donna. Mwezi mmoja hivi uliopita walifanya sherehe ya kuweza kumpokea, zungumzia baby shower ambayo marafiki wa karibu wa Tanasha Donna, marafiki wa Diamond Platnumz wote walikuwa wamealikwa kwa ajili ya kuweza kutoa zawadi na vitu vingine vingi ambavyo viliweza kufanyika siku hiyo. Sasa sitaki kuzungumzia kuhusiana na hiyo kwa sababu ni kitu ambacho kimeshazungumzwa sana, ila the issue ni kwamba mtoto ambaye anasubiriwa ama mtoto ambaye anatarajiwa kuweza kuzaliwa wakati wowote kuanzia sasa hivi wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz ni kwamba tayari kuna mazingira ambayo ameshaandaliwa pale kwenye jumba la kifahari la Diamond Platnumz ambalo linajulikana kama State House. Na kama ambavyo unafahamu, State House ni mjengo ambao anaishi ama anakaa Diamond Platnumz baada ya kuondoka Madale ambako alikuwa akiishi na mama yake kwa kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa hivi aliamua kuweza kutengeneza hiyo sehemu ama kupata hiyo sehemu kwa ajili ya kuweza kuendelea na maisha yake mengine kama kawaida, lakini pia ndo huko huko ambako anaishi na mpenzi wake huyo ama mke wake mtarajiwa, anamzungumzia Tanasha Donna. Kupitia kwenye vyanzo ambavyo vimepenyeza taarifa hiyo ama info hiyo ambayo imevuja ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha wameandaa chumba maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kumpokea mtoto huyo ambaye atazaliwa. Chumba hicho ambacho kitakuwa kina vitu mbalimbali ambavyo vimegharimu takriban milioni 10 za Kitanzania, kwa maana kwamba kwa ajili tu ya kuweza kukipamba ama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kuna vitu mbalimbali ambavyo vya mtoto ama vya kitoto ambavyo vitakuwa vinapatikana kwenye chumba hicho, ikiwemo pamoja na midoli na vitu vingi ambavyo mtoto anaweza akawa na enjoy wakati akiwa kwenye rumu hiyo. Lakini pia inasemekana kwamba rumu hiyo ambayo ina chumba hicho ambacho kitakuwa kimewekwa madini ya Tanzanite na imekadiriwa kwamba kimegharimu si chini ya milioni 10 kwa ajili ya kuweza kukipamba tu chumba hicho peke yake. Lakini baada ya chumba hicho kutengenezwa, mtu yeyote yule haruhusiwi kuweza kuingia kwenye chumba hicho, isipokuwa watu ambao wataruhusiwa kuweza kuingia kwenye chumba hicho ni Tanasha Donna na Diamond Platnumz peke yake. Hata Mama Dangote, kwa maana kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz, hataruhusiwa kuweza kuingia kwenye chumba hicho. Kwa hiyo unaweza ukaimagine Itakuwa ni room ya aina gani ama kitakuwa ni chumba gani hicho ambacho jamaa ameamua kuweza kufanya hivyo. Na yote hayo ni matayarisho ama ni maandalizi kwa ajili ya kuweza kumpokea mtoto huyo ambaye anatarajiwa kuweza kuzaliwa siku yoyote kuanzia sasa. Na of course atakuwa ni mtoto wa nne ambaye anajulikana wazi kwa Diamond Platnumz, ambao wawili kama una kumbukumbu vizuri alifanikiwa kuweza kupata na Zari the Boss Lady, lakini pia mmoja ambaye alifanikiwa kuweza kumpata wakiwa kwenye mahusiano na mwanadada Hamisa Mobetto. Alafu wanne ndo huyo atakuwa sasa wa Tanasha Donna ambaye atazaliwa. Hao ni wale ambao yeye mwenyewe ameshawahi kukiri ama kusema wazi kabisa kwamba ni watoto wake. Achana orodha ama listi ya watoto wengine ambao hawafahamiki, inawezekana wakawepo ama wapo, lakini huwa hawatajwi, ila hao ni wale ambao tunasema kwa lugha rahisi kwamba official, kwa lugha za wenzetu tunazungumzia kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia mapokezi ambayo anayafanya, anaweza kusema Diamond Platnumz this time ni mapokezi ambayo hayajawahi kufanyika, kwa maana kwamba watoto wake wote ambao nimewataja hapo kwenye listi hawajawahi kufanyiwa vitu ambavyo mtoto huyo anayetarajiwa kuja anafanyiwa, ama maandalizi ambayo anafanyiwa pamoja na mazingira ambayo atakuwa akiishi mtoto huyo. Sasa kwa namna ambavyo pia ilishawahi kuzungumzwa kwamba mtoto huyo ni wa kiume, kwa hiyo atakuwa ni simba mwingine mdogo kutoka kwa Diamond Platnumz. Pengine pia ndo maana anajivunia ama anatengeneza mazingira ya namna hiyo kwa mtoto huyo ambaye atatarajiwa kuja. Lakini pia Diamond Platnumz alishawahi kuahidi ama alishawahi kutoa ahadi kwamba atamuoa Tanasha Donna ama atafunga naye ndoa Tanasha Donna, na ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasubiriwa sana kwa hamu pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz ambao wanatamani kuweza kuona hilo likiweza kutimia. Lakini pia familia kwa ujumla ya Diamond Platnumz ambayo pia mama mzazi alishawahi kukiri na kusema kwamba zawadi pekee ambayo anaihitaji sasa hivi kutoka kwa mtoto wake ni kuweza kuona kwamba mtoto wake anafanikiwa kuwa kwenye ndoa halali kabisa ambayo itakuwa imefungwa. Kwa hiyo pengine vitu vyote hivyo vinakuja kwa namna ambavyo ameamua kuweza kuonyesha love ya kutosha kwa Tanasha Donna. Pengine tukashuhudia vitu vingine vizuri zaidi ambavyo vitafuata baada ya hapo, japokuwa kuna kuwaga na comments nyingine za hapa na pale na kusema kwamba pengine hawatudumu na nini, lakini mipango ama vitu kama hivyo vipo na huwa vinatokea, lakini hivyo ni vitu ambavyo yeye mwenyewe ameshawahi kuahidi na kusema kwamba atakuja kufanya ama tukio hilo litakuja kutokea kati ya yeye pamoja na Tanasha Donna. Lakini pia tukio la Diamond Platnumz na Tanasha Donna kuweza kuhakikisha kwamba mtoto huyo anatengenezewa chumba chake maalum, inawezekana nikawa nalifananisha na tukio la mtoto wa Jay-Z pamoja na Beyonce, namzungumzia Blue Ivy, wakati alivyozaliwa hata hospitalini pale baadhi ya watu walizuiliwa kuweza kuingia mpaka alipotolewa, na hakuna mtu yoyote ambaye aliruhusiwa kuweza kumwona mtoto huyo mpaka baada ya muda fulani ulivyofika, ndo watu baadhi wakaanza kuweza kumwona ama akapata ruhusa ya kuweza kumwona. Pengine pia Diamond Platnumz anafuata nyayo za Umarekani mwingi na vitu vingine kama hivyo ambavyo vipo. Lakini pia inatarajiwa huenda akaachia ngoma ambayo itakuwa ni kama zawadi kwa mtoto wake, maybe tunasubiria kwa sababu hajawahi kufanya hivyo ama hajawahi kumwimbia mtoto wake wimbo ama watoto wake wimbo wowote ambao ni official, mbali tu na kuweza kuwa mention ama kuwataja kwenye baadhi ya ngoma kama Tiffah, Nillan, watoto wake wale ambao wamekuwa akiwataja sana kwenye baadhi ya ngoma zake, lakini hajawahi kutoa wimbo ambao ni official kabisa kwa mtoto wake. Kwa hiyo vyote hivi pengine vinaweza vikatokea ama tutarajie kuweza kuviona kwa namna ya love ambayo Diamond Platnumz ameanza kuionyesha mapema sana kwa Tanasha Donna. Sasa cha msingi ama cha kuweza kuhakikisha ni kwamba uwe umejiunga tu na sisi kwa kusubscribe, halafu ubonyeze alama ya kengele, kwa sababu mara baada tu ya taarifa zozote ambazo zitakuwa kwenye trend ama kitu chochote ambacho kitakuwa kinazungumziwa sana, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu ama kuweza kufikiwa na taarifa hizo mapema kabisa kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Drop your comment kuhusiana na kile ambacho umeweza kukisikia, mazingira na kitu ambacho ameamua kuweza kukifanya Diamond Platnumz kwa mtoto wake mtarajiwa ambaye anasubiriwa wakati wowote, yani anytime atazaliwa na atakuwa ni mtoto wa nne. Alafu mimi nitakuwa napitia comments zako kwa namna ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Hakikisha kwamba hauvunji sheria na taratibu za mitandao ya kijamii. See you next time.